Tujakamilisha, si kuna isimu jamii. Isimu jamii, soma makala yafuatayo kisha ujibu. Niaje wasee, midterm ilibamba lakini ilikuwa fupi sana. Tumerudi books. Huu ni mwaka wa mwisho, tujikaze jo. Msifikirie hizo happy zetu ni reality. Kuchill na jambo ni jambo la maana jo, ama ni aje bro? Asla ni real, bidii ndio itatuokoa. Tambua sajili inahusishwa na kifungu hiki ni lugha ya vijana au sajili ya vijana au sajili ya mtaani. Eleza sifa zozote nne za kimtindo zinazojitokeza katika kifungu hiki. Kwanza kuna nini? Nne za kimtindo. Kuna kuchanganya ndimi vizuri sana au kuchanganya msibo. Kwa mfano ile midterm ilibamba, si ndio? Au hizo happy zetu ni reality. Umechanganya msibo, umechanganya Kiingereza na Kiswahili. Pia kuna matumizi ya takriri, kurudia rudia. Kwa mfano nini? Jo, jo, si anashinda akirudia. Kuna kutumia sentensi fupi fupi, ni aje wase. Hiyo ni sentensi fupi. Kimtindo nilikwambia ni tamathili zote za usemi, si ndio? Pia kuna kutumia inaitwa visishi ama vinaitwaje? Wakati mwingine utapata mdokezo, si ndio? Wakati mwingine ni mdokezo ama inaitwaje? Si mdokezo. Inaitwaje ikiwa pale kisishi kama unakitumia pale mwisho, inaitwaje? Ni da. Ndio hiyo vizuri. Au kisishi. Ni aje wasesi. Unaona pale mwisho kuna kisishi. Vizuri sana. Pia nini sasa umeona nini tena? Katika lugha ya mtaani kuna nini? Mdokezo huko pia, si ndio? Ni aje bro, si unaona kuna alama za dukuduku? Iko pia. Hakuna sanifu hapo. Si ndio? Hata kwanza kusema kuna matumizi ya sheng, si ndio? Mengi, si sanifu we. Ukiangalia hata kifungu kizima hakuna. Eleza sababu nne zinazosababisha matumizi ya lugha ya aina hii. Ukosefu wa msamiati wa kutosha. Kwa nini mtu anatumia lugha hii ya mtaani? Na ndiyo lugha ya sheng, ukosefu wa msamiati wa kutosha. Pia kuipa lugha ladha. Pia hutumia lugha hii ili kukubalika katika kikundi fulani. Nne, kudumisha siri au kuficha ujumbe fulani. Pia unaweza kutumia lugha hii kwa sababu unafahamu zaidi ya lugha moja. Kwa sababu unafahamu zaidi ya lugha moja unaweza kufanya nini? Kutumia.